Kuna baadhi ya watu wana tabia ya kujilinganisha, kwa maana wanafanya ile comparison. Kujilinganisha sio jambo baya, hasa katika mambo mazuri, lakini unapojilinganisha kupindukia inaweza ikapelekea tabia mbaya kabisa ya choyo. Lakini tabia hii ya choyo inawezekana pengine mwenzio akiwa na neema, mwenzio akiwa na mafanikio, kwa kujilinganisha tu unaweza ukamwonea choyo na ukataka neema ile aliyonayo imuondoke, au tunaita malicious envy. Lakini swala jingine la kujilinganisha, ubaya wake, wako baadhi ya watu kwa kujilinganisha tu inapelekea kuiba, kwa sababu wenzao wenye mafanikio wanawaona, hawajui mafanikio yale wamepitia vipi. Kwa hiyo akijilinganisha na atataka ashindane na mtu mwingine, hali hii inaweza ikapelekea tabia mbaya ya wizi, utapeli na unyang'anyi. Lakini mwisho kabisa, tabia ya kujilinganisha inaweza kupelekea kuwa na hasira sana kwa watu wenye mafanikio, lakini kuwachafua na watu wengine. Mwisho kabisa, wako wanaojilinganisha wanapata msongo mkubwa wa mawazo. Tuepuke na tabia ya kujilinganisha na watu wengine, tutizame wale wa chini yetu, lakini tujifunze kwa wale wenye kupata mafanikio ili na sisi tufike mbali. Ukijilinganisha kupindukia ni jambo baya. Acha tabia ya kujilinganisha.